Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny akiwa hapa na RAYVANNY. Mapenzi ni kama yote, unaona bwana. Na hapa bwana, Fahyma inavyoonekana ni kwamba ameletewa bonge la zawadi na mume wake, ameletewa bonge la zawadi na mume wake RAYVANNY. Na hapa naona wako kwenye gari wakiwa na drive, mapenzi kama yote, mahaba kama yote, unaona bwana, watu wana enjoy. Yale ambayo watu walikuwa wanasema kwamba hawa watu hawataachana, hawa watu wataachana, hawatafika sijui Septemba, hawatafika Oktoba. Mimi ninavyoona ni kwamba penzi ndo kwanza linapepea. Penzi ndo kwanza linapepea. Watu wanadai kwamba Fahyma sasa hivi arekebishe tu pale ambapo mwanzo aliteleza, mpaka RAYVANNY akamwacha. Unaona bwana, kama ni mdomo mdomo aukate, kwa sababu mwanzo alisema kwamba RAYVANNY alimwacha Fahyma kwa sababu alikuwa na mdomo sana. Mimi ni mtoto wa Tanga, mimi najua mapenzi, mimi sitoweza kuachwa, mimi sijui nini nini nini, mimi sijui nini nini nini. So RAYVANNY akawa amemwacha. Lakini pia gharama ya maisha ilikuwa ni kubwa sana. RAYVANNY aliweza kuzungumzia hicho kitu kwamba Fahyma anataka maisha fulani hivi ya kitajiri wakati bado hajafikia hiyo hali. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna tabia tabia fulani hivi ambazo Fahyma akizirekebisha basi wataishi milele na milele. Wataishi milele na milele. Watu wanamwambia Fahyma yeye arekebishe tu pale ambapo mwanzo alikosea mpaka RAYVANNY akaondoka. Alafu akishaparekebisha atulie, asikilizie. Unaona bwana, aache kushindana na mwanaume, kuongea ongea maneno asiyofaa na nini na vitu kama hivyo, maisha ataenda. Maisha atakuwa mulwa mulwa. Haya. So kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa. Hebu nadhani tuiangalie hapo chap chap, alafu tusome maoni ya watu mawili matatu hapo wanasema nini kwenye comment, I mean comment section. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo walivyo na furaha na penzi lao bwana. Fahyma ameshikilia zake maua ya kutosha, mletewa na mpenzi wake huyo. Unaona bwana. Kutoana out na mpenzi wako sometime waga ni raha sana bwana. Toka out na nini, kwenda kula upepo wa bahari, kula chakula cha pamoja, maisha yanaendelea, maisha safi, maisha safi. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba I say, nyie penzi limenoga huku mpaka maua kwenye gari se. Napenda mwenzenu, napenda mwenzenu, napenda mwenzenu haya mambo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema jamani, penzi limenoga huku, maua mpaka kwenye gari. Huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli, kwa jinsi ambavyo Fahyma anapewa raha na burudani na RAYVANNY, huenda kweli akawa na mimba. Kwamba bwana, kwa jinsi ambavyo Fahyma anatreatiwa na RAYVANNY, huenda kweli akawa na mimba ya RAYVANNY. Na maana jamani, mtu kupewa raha mpaka ubebe mimba yake? Hapana. Kuna wengine ambao unakuta hana mimba, kuna wengine ambao unakuta hana mimba lakini burudani kama zote. Lakini watu wengine wanadai kwamba kwa jicho la umbea, Fahyma ni kama ni mjamzito. Kwa sababu kwamba anapendwa Fahyma, raha anapata mie jamani. Kwamba anapendwa Fahyma, raha anapata huyu. Bwana, nawe pendwa na wewe pendwa bwana. Na wewe pendwa na mpenzi wako, inakuwa safi safi. Unaona bwana, kwa sababu hakuna mtu duniani ambaye hapendwi. Mwingine pia akaja akasema hamna kitu hapo, anasema usiku wake mchana, kwamba usiku wake mchana cha wote. Eti RAYVANNY usiku ni wa Fahyma, mchana ni cha wote. Kama Paula alivyosema kwamba RAYVANNY si mtu wa kuvunga kwa wanawake, yani ni mtu ambaye yuko available kwa kila mwanamke. Kwa sababu kwamba haya ndiyo mambo niyapendayo mie. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, Fahyma nampenda mpaka raha. Fahyma nampenda mpaka raha. Mwingine huyu hapa akaja akasema kwamba bora tupate kuitwa mama wakubwa. Akaja akasema nawapenda sana RAYVANNY na Fahyma kuliko Kimbaumbau. Unaona bwana, RAYVANNY na Fahyma kuliko Kimbaumbau. RAYVANNY na Fahyma kuliko Kimbaumbau. Kimbaumbau ni nani sasa? Natafuta hapo Kimbaumbau simpati. Kwa sababu kama ni umbo, Fahyma na Paula wanalingana.
FAHYMA na Paula wote size yao ni kama moja tu, hakuna mtu ambaye anamzidi mwenzake. Kusema labda huyu ni kimbaumbau, huyu ni mnene. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hata mzalie watoto 10 hataishi naye daima. Watu wanasema kwamba RAYVANNY bado tu atakuja kumwacha Paula, atakuja kumwacha FAHYMA hata kama FAHYMA akimzalia watoto 10. Watu wanasema kwamba FAHYMA kabla hajamzalia mtoto mwingine ajitahidi amwambie wafunge ndoa. Kwa sababu asije tu akawa yeye ni mtu wa kuzaa tu, yeye akawa ni mtu wa kuzaa tu bila ndoa. So inabidi amfunge ndoa ili watoto wawe wa halali na sio wa haramu, kama ambavyo watu wanasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa ni haramu. Unaona bwana, lakini kwa Mungu hakuna haramu jamani. Mtoto ni mtoto tu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema ndio, hata mimi nimeona ni kama mjamzito. Hata mimi nimeona ni kama mjamzito. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema nice, nice, nice. Akaweka emoji ya love. Huyu mwingine pia akaja akasema wow, so good, so nice. Yeye akaja akasema nimelazimika kuwa na jicho la umbea na mimi nimeona ni kweli ni mjamzito. Watu ni wambea, eti na mimi nimelazimika kuwa na jicho la umbea na nimeona ni kweli huyu mdada ni mjamzito. Mwingine pia akaja akasema kwamba amechelewa hata hivyo bwana. Jaydani kashakuwa mtu mzima. Watu wanaona Jaydani tayari kashakuwa. So FAHYMA alichelewa sana bwana. Kupata mtoto mwingine. So yeah, sivyo wako wote pamoja. Na watu wanasema kwamba FAHYMA hataki kumwacha RAYVANNY kwa sababu hataki kuchanganya mababa wa watoto wake. Kila mtoto awe na baba inakuwa tu na sio fresh. Kwa hiyo inabidi ang'ang'anie tu kwa RAYVANNY. Basi subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.